Hello, mambo vipi? Irada hapa. Karibu sana kwenye our first podcast ambayo hapa tutakuwa tunazungumzia sisi maendeleo kama wanawake na kama fashion icon ambaye nimeanza siku nyingi na wengi mmekuwa mkisema tunataka tusikie journey yako, umefikia wapi, umefikaje hapo, wa kucelebrate, na kuna kikundi ama makundi ya wanawake na wasichana mbalimbali huko nje wanatutazama na they are inspiring to become like us. Lakini nikasema wanawake ambao tunataka kuwa celebrate wako wengi sana mbali na Irada. Hebu tuwaite tusikie hizi bold stories zao in our safest soft spots. Na hii ndio podcast yetu itakuwa inahusu wanawake wenye achievement mbalimbali, tunataka tuwasherehekee na tutakuwa na wageni tofauti tofauti, na leo nitaanza na mgeni rasmi, na mgeni wetu wa kwanza ametoka kwenye kitengo ambacho yeye anakirun kama mwanamke, na kuna muda nilimuuliza kwa nini hii tasnia ama hizi institution ambazo anazifanyia kazi wengi viongozi wao ni wanawake. Alijibu nini? Ni nani? Tutarudi. Huyu mgeni ni tuna historia kidogo. Kwa mara ya kwanza tulikutana kwenye uzinduzi wa Malkia wa Nguvu kule kwenye ofisi za Clouds FM miaka 2 iliyopita, na nilimnotice kwa sababu tulikaa meza moja, nilinotice the way amevaa, alikuwa kapendeza. Nakumbuka hadi alivaa kitu gani, alivaa gauni ya kitenge, lakini accessories alizokuwa kavaa, unajua zile accessories zinaonyesha Uafrika fulani hivi. Kwa kweli to me ali stand out. Nikaenda kumcompliment, yani kumsifia, nikamwambia nimependa, umependeza. Kumbe without knowing, na yeye alikuwa ananiangalia anasema, huyu msichana kavaa kapendeza. Unakumbuka hiyo?
Ai, nakumbuka kabisa.
Karibu sana.
Asante sana Irada.
Karibu sana kwenye kipindi chetu na karibu sana kwa kuwa mgeni wetu wa kwanza kwenye podcast yetu ya wanawake na kusherehekea wanawake ambao wanafanya vizuri kwenye tasnia tofauti tofauti.
Asante sana.
Ningependa ujitambulishe, wewe ni nani, uko wapi na unafanya nini?
Okay. Nafurahi sana kuwa hapa kwanza. Cha pili, mimi naitwa Furaha Samalu. Mimi ni mkuu wa kitengo cha masoko na mawasiliano katika benki ya Ecobank Tanzania.
Kuna swali nilikuuliza pale nje kabla sijaanza. Nilikuuliza, nimenotice tunavyoenda kwenye mabenki, una notice branch manager kuna kichumba chake pale ni mwanamke. Na mabenki tofauti tofauti ambayo naenda kudeposit, unaona viongozi wake ama wanaoongoza vile vitengo wengi ni wanawake. Nikakuuliza, Madam Furaha, hivi kwa nini hizi institutions za benki watu wengi viongozi wake au heads wa vitengo ni wanawake? Ulinijibu, natamani kama na watu pia wangesikia hilo jibu. Ni kwa nini hicho?
Yeah. Ni kweli kabisa unachokisema na nilikujibu vizuri kwamba kweli wanawake tunaweza. Wanawake ni wafanyakazi, wanawake tunajituma, alafu wanawake tunaaminika sana.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kama ni kwenye interviews na wanawake wamefanya interview na kuna wanaume waliofanya interview, mara nyingi wanawake tunashinda kwenye interview na tuna stand out kwa sababu ya juhudi na maarifa na kipaji Mungu alivyotujalia katika utendaji wa kazi. Kwa hiyo lazima mwanamke atakuwa spotted kuonyesha kwamba yeye ni mtendaji mzuri, ni mfanyakazi mzuri na pia ni mwaminifu kwenye mazingira ya kazi. Kwa hiyo lazima atakuwa kiongozi.
Yeah, na nakumbuka kuna kitu ulinijibu nika note down nikasema ukikisahau hichi nitakisema. Ulinijibu straight away kwamba wanawake we are smart bwana.
Hey.
Nilipenda hiyo.
Ni kweli tuko smart.
Ukasema yeah.
Nafikiri sikuielezea kwa neno la smart, lakini kwa kweli wanawake tuko smart.
Ehe. Yeah, ulisema wanawake tuko smart.
Lazima tuta stand out kwenye chochote ambacho tunafanya. Kama kweli ni mwanamke ambaye anajituma na anaamini kwamba jitihada zake na nguvu zake na maarifa yake ndio yanamfikisha kwenye level fulani ya maendeleo.
Ulifikaje fikaje hapo Ecobank?
Ecobank mimi niliajiriwa kama binadamu mwingine au mtu mwingine anayetafuta kazi na anaajiriwa. Lakini nina historia kutoka nyuma, sikufika tu na kuanza kazi Ecobank. Nimefanya kazi kwenye taasisi zingine kubwa Tanzania hii zenye ambapo ni kazi yangu kubwa mimi ni kukuza brand, na nashukuru Mungu katika kitengo na kazi ambazo nimekuwa nikifanya kazi yangu vizuri. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa rahisi kuingia kwenye benki kutoka kwenye entertainment industry ambayo nilikuwepo, na naweza kusema nimefanya vizuri na nikapata nafasi ya kuingia kwenye benki na kuchaguliwa kupata kazi ambayo naifanya kwa sasa.
Yeah, alafu leo nimegundua we are matching. We are color coordinating.
Yeah, nafikiri
We are all in dark. Na nimenotice kwenye mavazi yako umekuwa unavaa neutral colors zaidi, yani umevaa rangi nyingi ni rangi mbili.
Hiyo inatokana na kwamba unafanya kazi uko kwenye tasnia ya benki, is it ni kwa sababu ya kazi unaofanya ama tu hupendi rangi nyingi? By the way, I love the bracelet, the pete hiyo, beautiful.
Asante sana.
Yeah.
Kwenye mavazi, yeah, kwenye mavazi kwa kweli sipendagi mambo mengi.
Your style, yani, your style.
Napenda simplicity, napenda elegance, napenda ni stand out, boldness. Kwa hiyo sipendagi vitu vingi, naona kama vina distract, alafu unaondoa ile look yako.
Yeah.
Yeah.
Okay. Na unaweza kumanage vipi? Bila shaka nimeona kuna pete ya ndoa. So umeolewa, yes. Kwa mwanamke wa umri wako, yes.
Yeah.
And una manage vipi? Like, how do you manage ku navigate mikutano? Tumekaa hapa naona unapigiwa simu nyingi. Unapigiwa simu, niambie Irada, jamani nataka kuondoka. How do you manage being on top of that? Kuwa head wa market, country head, ku manage position kubwa kama hiyo na kwenye a male dominated arena, na kuwa mke na familia. Jana tumeongea ukaniambia, "Aisee, nimekwama kwenye foleni naenda nyumbani," unakaa mbali. Na nimenotice kazi zenu huwa sio a 9 to 5 no clock out, kwamba umemaliza unaondoka. Mnakaa nyuma, mnafunga mahesabu, mnafanya nini? How do you manage kubalance all that?
Yes. Kwenye maisha kitu muhimu sana ni kujua jinsi ya kubalance maisha yako ya kazi na maisha yako binafsi, kwa sababu vyote vinakuhusu wewe kama mwanamke. Umesema hapo kweli, mimi ni mama, ni mke, ni mama watoto watatu. Bahati nzuri ni mama mtu mzima, kwa hiyo mabinti zangu ni wakubwa na wao tayari, ila nina binti mmoja mdogo. Lakini kuhakikisha kwamba kila wakati akili yako na focus yako iko kwenye kazi na pia iko nyumbani. Kwa hiyo Mungu pia ametusaidia sisi wanawake kuwe na uwezo wa kufanya multi talented, kuwa multi talented. Kwa hiyo kipindi niko na kazi na busy na mikutano, lakini pia ninakumbuka kwamba nina jukumu mimi kama mama la nyumbani. Kwa hiyo lazima nikumbuke, yani sio kwamba nimekuwa overwhelmed na kazi na mikutano, then sijaacha hata kuwatoa maagizo nyumbani kwangu kwamba leo panalika nini. Kwa hiyo toka asubuhi nakuwa nimeshaacha ratiba ya nyumbani. Kwa hiyo nikitoka hapo naingia kwenye ratiba ya kazi. Na hapo katikati kama kuna breaks yote lazima nicheki nyumbani tena, mko sawa? Ehe, alafu nikirudi nyumbani nakuta kila kitu kiko sawa kwa sababu tayari umeacha kazi. Na pia mara nyingi nikishaacha mazingira ya kazi, nimeacha kazi, na focus yote sasa naihamishia kwenye familia na mambo yangu binafsi. Kwa hiyo inanisaidia sana kama kufanya break. Kwa hiyo tomorrow is another day, nikirudi tena naipangilia vile vile, lakini ikiwa kwenye break ya kazi napiga kwenye kazi, ikiwa kwenye break ya nyumbani nafanya vitu vya nyumbani. Kwa hiyo inanisaidia sana kubalance maisha yangu yanakwenda vizuri.
Kuna fursa ambazo tungependa mabinti wanaotazama, wanawake wanaotazama ambao wanadeal na mambo ya finance, especially katika ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki ama Afrika kwa ujumla, kwa sababu Ecobank iko, it's a Pan-African bank.
Absolutely, yeah.
Kuna fursa gani, opportunities gani kwa wanawake ambazo unaweza kuwashauri kutokana na experience yako?
Wanawake wana fursa nyingi. Nafikiri kuna swala moja la kuelewa na pia uoga wa sisi wanawake kuthubutu. Kuthubutu. Fursa zipo na zinatangazwa sana, lakini ile kujitoa ndio kidogo wanawake tunabaki nyuma. Lakini ukijitoa ukajielezea, mimi ni mwanamke na nahitaji nini, fursa zipo. Kwa mfano upande wa benki yetu tuna fursa na akaunti maalum kabisa ambayo tunawafavor wanawake wakifika kwenye matawi yetu. Tuna program kabisa ambayo ni ya wanawake. Mbali tu ya kuwapa financial services, pia tunawapa mafunzo ya jinsi gani ya kutunza mitaji yao, jinsi gani ya kufanya biashara zao, jinsi gani ya kutunza mazingira yao ya kazi na kuweza kuexcel kwenda mbele. Kwa hiyo sasa mwanamke asipoweza kuijua hilo anabakia nyuma, au akiwa anashai kwenda kuulizia anakosa hizo fursa. Kwa kweli wanawake tuna fursa nyingi. Acha tu kwenye upande wa mabenki, kwenye serikali. Ni ule sisi utayari wetu wanawake kujitoa. Tusiogope, tusibaki nyuma, tusiwe tunapata wasiwasi. Tunaweza.
Umeshajaribu kumentor mtu ama Ecobank ina mentor mtu ama wewe as a person kama Furaha umeshafanya mentoring kwa watu? Kwa sababu kati ya vitu ambavyo vilitusukuma kuanzisha kitu kama hichi ni namna ambavyo tunatakiwa tuwavute na tuwanyanyue walioko nyuma yetu, wale ambao wanatutazama, wanaotupigia makofi, wanatusherekea. Kama tuko hapa tumesema tunataka kusherekea wanawake ambao wamefanya vizuri. Je, wewe do you have that mentoring system kama binafsi ama kikazi? Do you do that?
Ninayo, na kwa pande zote, binafsi na pia kikazi.
Nilifurahi sana wakati naingia hapo ofisini kwako, nikakuta mabinti wako pale reception kama nane, tisa, labda mpaka hata 10, lakini naona ni very young girls na wewe unaongea nao. Kwa hiyo nikakuuliza ni wageni, wakasema hapana, ni vijana. Nilifurahi sana kwa kweli. Sisi kama wanawake na tuko kwenye position mbalimbali ambazo Mungu ametujalia, tunahitaji sana kuwavuta wenzetu na kuwafikisha kwenye level ambayo tumefika na tayari ikiwezekana beyond what we have done kwenye market na kuacha legacy.
Na kuacha legacy pia. Manake pale nje pia uliniambia nimependa hii kwa sababu at the end of the day ukiondoka nini unaacha nyuma?
Ukiondoka nini unaacha nyuma?
What's your legacy?
Exactly.
So kwenye banking, kwenye marketing, as the marketing guru, ni mfumo gani ambao baada ya Furaha kuingia Ecobank ama kote alikopita ameacha alama pale, yani ile blueprint yako kwamba huyu ni yeye.
Kabisa kabisa. Ni absolutely.
Ulivyokuwa pale ulisema napenda the way nikivaa nguo zako ina some sort of elegance, yani tayari kuna blueprint tulifanya ya Irada Style inatambulika.
Kabisa.
Ukisema tu ile unapata elegance, simplicity, sophistication, classy. That's the blueprint sisi tulianzisha.
Absolutely.
Wewe kama wewe, what's your blueprint kwenye line of work?
Kwanza mimi kwenye kazi sina ubaguzi kwanza. Napenda vijana, especially vijana wanaofanya kazi nao. Kwa hiyo wananiita always wakiniona niko happy na smile na niko tayari kuwasaidia all the time kwa swali lolote. Kwa hiyo utasikia madam, nimekwama hapa, nauliza swali, namuelekeza. Madam, nimekwama hapa, namuuliza swali, namuelekeza. Na pia ni kiongozi ambaye naonyesha njia. Yaani nikifanya kitu nahakikisha nimekifanya sawa, ili anayeniangalia, anayeniona mimi ni kiongozi wake na kufuatilia, afate ule mfumo ambao mimi nimeuanzisha, ambapo utatusaidia kufikisha mbele, either ni kampuni yetu, ni mimi binafsi kwenye maendeleo yangu personal, yanatufikisha somewhere. Kwa hiyo nimekuwa nikimentor wa vijana wengi wa kike na wa kiume kwenye maeneo yangu ya kazi na pia kwenye maisha yangu binafsi.
Are you a heel person or a sneakers person? Heels or sneakers?
Yes.
Heels, heels, yeah.
Yes.
Is it kwa sababu mazingira yako ya kazi unatumia muda mrefu, so you are on heels?
Na natumia, yes, navaa sana heels. Yes, navaa sana heels na heels inakusaidia unakuwa elegance. Chochote umevaa kina, yes, heels inaku uplift.
Yeah. Yes.
Yes, inaku uplift your look.
Coffee or tea? Coffee or tea?
Ah, both.
Me coffee, latte lakini.
Both. Both. Yes, cappuccino is my thing.
Yeah. Cappuccino, yeah. Okay.
Cappuccino is my thing. It really helps to start your day, give you energy, and you focus more.
Yeah.
Kwa hiyo napenda sana cappuccino.
Yeah. Kuna kwenye the gender equality thing, usawa wa kijinsia ni propaganda na ni movement na ni vitendo ambavyo vinatendeka serikali yetu, kuna maofisi, yani usawa, everybody ana preach usawa.
Kabisa, kabisa.
Unaamini kwenye 50-50 when it comes to relationship, marriage? Do you believe in 50-50 ama wewe ni yule ile, you know that saying, what do you bring to the table? Are you the table or you go halfway? Ama do you believe in 50-50? What's your two cents on that?
I believe in 50-50. Nafikiri kwenye maisha tunatakiwa tusaidiane wote, tuna complement each other kwenye anything we are doing. Kama hatutasapotiana, sidhani kama kuna kwenda mbele. Kwa hiyo mimi na believe in 50-50. Kwenye professional au kwenye maisha ya kawaida ni vizuri kusaidiana kwa sababu kila mtu wanasemaga hamna mtu yuko 100%. Lazima ninamhitaji Irada mimi niwe na hii look. Hapa nimevaa Irada Style.
Yes.
So namhitaji Irada.
By the way, she is dripping corporate look in Irada Style.
Yeah, by the way, by the way. Yes, absolutely. Irada Style is my thing.
Ndio.
Kwa hiyo ili mimi nionekane na muonekano nakuhitaji.
Yeah.
Wewe pia unanihitaji mimi pia uweze ku excel your brand. Kwa hiyo tunahitajiana. Kwa hiyo 50-50 inatusaidia kusapotiana. Lakini isipokuwa 50-50 wewe utaona, ah, hii sio ya kwangu, huyu natakiwa afanye hivi. Hapana. Tukiwa wote na usawa, hamna kazi ya kike, ya kiume. Mimi nafikiria maisha yatakuwa
Kwenye kusplit bill pia vipi? You go 50-50?
hapo hapo tutaongea. Sometimes yes, but sometimes kuna vitu vya culture pia vina involve hapo, you see.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna a lot kwenye ku split bills, lakini depends how you feel.
Okay. Yeah.
You can.
Thank you so much jamani, asante sana. Ngoja tukwende kwenye mapumziko mafupi alafu tutarejea. Na kukumbusha tu, hii ni episode yetu ya kwanza na we are so happy to do this. Tukirudi kwa Madam Furaha, kitu gani ambacho watu hawakijui kuhusu wewe?
You will be shocked. Lakini mimi Furaha, kwanza najulikana kama Furaha wa Raha.
That's how people calls me.
Ooh.
Yeah, Furaha.
Furaha wa raha. That's why you're just smiling.
Kweli napenda.
You are always so bubbly, bubbly all the time.
Yes. Absolutely, absolutely.
Yeah.
Sipendi kuweka chuki rohoni, sipendi kulipiza kitu. Mimi naenda kwa raha zangu. Na enjoy my life and enjoy my space. That's me.
Your energy, yani, speaks also. Yani, you have that energy. It attracts, yani, calmness, furaha. Wow. Here's furaha.
Nashukuru wazazi kunipa hili jina kwa kweli. I live my name.
Si ndio? Jamani, tuwape watoto wetu majina mazuri. Tuwape majina ya usanifu.
Yeah.
Eh? Yeah, ni kweli. Nime notice you. Yani, you're always like so easygoing.
Absolutely.
Yeah.
Napenda kutoka, kukutana na marafiki, napenda kutengeneza network. Nafikiri kama nilivyokuja kwako tukakutana.
Si ndio?
Kwa hiyo mimi kila wakati naangalia opportunity, naangalia huyu simfahamu, mbona naona kama natamani kumjua zaidi. Huwa si shy away kwenda kumsalimia mtu, kujiintroduce, nikapata kujifunza kwake. Kwa sababu kila siku duniani tunatakiwa kujifunza kitu kipya. Kwa hiyo ninapotoka either mazingira ya kazi au niko kwenye shughuli zangu binafsi, napenda kujifunza kitu kipya kwenye maisha kila siku. Kwa hiyo napenda sana networking. Napenda ya furaha, especially networking kwenye maeneo ya raha.
Furaha wa raha. Hutaki shida.
Ah, ah, sipendi shida.
Sio shida zako, watu wa mjini sio shida zako.
Sio zangu hizo. Ah, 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 sio shida zangu.
Okay, mwanamke anatutazama, msichana anatutazama, anataka kuingia kwenye the corporate world. Unamshauri nini when it comes to style, when it comes to fashion? Maanake kwenye ma interviews huko watu wengine saa ingine wanalimwa kulingana na muonekano wake tu. The image, the look is everything. Na wewe pia you look the part ya mtu ambaye uko kwenye marketing. You brand yourself very well. You look very presentable. Unawashauri nini au utawaambia nini kuhusiana na the aspect ya fashion and style kwenye corporate world?
Ah, kwa kweli ni vizuri mtu ukajifahamu kwanza, ukajifahamu nini unapenda kwenye style, then unajiidentify na kujipa brand yako ya aina yako, kwa sababu kuna kitu kinaitwa personal branding is very important kwenye maisha yako. Kwa mtu anasema kabisa, Irada najua yuko hivi, Irada anapenda hiki, Irada anavaa namna hii. Kwa hiyo kwenye upande wa mavazi ni vizuri wewe unataka kuingia kwenye corporate, anza kujiandaa kuanzia mapema kuwa na corporate look. Usije ukawa na changanya changanya kwenye mambo mengine ambayo yatakuvurugia. Hata kama unaenda kutafuta kazi, watu waga wanaangalia background. Huyu ni nani amekuja kufanya interview hapa, anatokea wapi? Wanaangalia background yao, au watauliza huyu referees na kadhalika. Kwa hiyo ni vizuri mtu unasema mimi naitaka kuingia kazi ya bank ama nataka kuingia serikalini, anza kujijenga mwenyewe muonekano wako na fikra zako na matendo yako, ili unapofika kwenye eneo hilo basi unakuwa uko comfortable na haitakubadilisha, haitakusumbua kama umezoea kuvaa mababli babli ukavaa, lakini kama umeshajijenga saikolojia tayari itakuwa iko sawa.
Na ma lipstick, eh. Waambie kuhusiana na lipstick. Manake mtu anaingia kwenye interview amepaka bold red, hot red lipstick.
Kweli yes. Uh-uh.
Dada, who are you going to seduce there? Eh?
Kweli ni shida, lakini kila corporate inakuwaga na dress code. Kwa hiyo hata sisi bank tuna dress code yetu, and I'm sure ukienda other banks wana dress code zao.
Yeah.
Kwa hiyo kile ni kitu unatakiwa ufuate na kiwe kwenye akili yako kila wakati. Ukitoka hapo unaweza ku change na vitu vyako vingine, lakini ni vizuri.
Na another fashion tip, watu wa benki ambao mnavaa uniforms, you can slay, ama unaweza ukaweka niche yako kwenye handbags, kwenye viatu, kama unavaa scarves, kama mtu wa scarves kama mimi hapa, you cover your head, change scarf, match with your shoes.
Absolutely. Absolutely.
Kama unaweka scarf hapa, just elevate your look.
Absolutely. Una elevate your look.
Yeah, elevate your look, but in a modesty way, bila kutoka nje ya mstari.
Yes. Bila
Basi sema so unavaa uniform huko maofisini, wewe tu huko tu juu nyeupe chini nyeusi juu.
ya mstari.
Play with the bags, play with the accessories.
True, true.
Kama unaona Madam Furaha hapa, she looks presentable kwenye corporate, dark blue, it's a corporate color, lakini see the way ame match the bracelet na the ring, yani inakufanya mtu mkono wako ukipanda hivi na ufata, ukishuka na ufata.
Kama na accessories ni nafasi nzuri sana ya
Yeah.
Yeah, kwenye accessories ni mahali pazuri sana pia pa kuweza ku uplift your look. Yeah, lakini kwenye corporate world pia isiwe too much. Ukavaa maring yamekaa mpaka huko, hapana. Inategemea na eneo gani upo na wakati gani. Yeah. Mimi nilifurahi sana na ni mteja wako wa siku nyingi. Nilikuwa naangalia sehemu gani Dar es Salaam hii inaweza kupata sehemu ya kuwa na muonekano tofauti.
Tell them the journey with us kule Irada Style. Yes.
I know tuna corporate look kweli, lakini your designs are different. Your designs are so unique. Kwa hiyo najua kabisa nikivaa nguo kutoka kwa Irada, Ina utofauti fulani, pamoja kwamba natakiwa kuvaa nyeusi labda, lakini ina ka design fulani ambapo kananifanya na stand out kidogo kutoka. Napenda ni mteja wako miaka mingi toka huko na Dafri Market ukahama na sasa hivi niko hapa. Kwa hiyo nimekuwa nikifuatilia maendeleo.
Today we visit our headquarters.
Yeah, yes, leo ni visit your head.
Tulivyo launch our new store pale Morocco Square.
Pale Morocco Square nilikuja.
She was there, one of the first few people who came in. She was there. Now she shopped. She shops. She shops. So we are very thankful for that.
Yeah, I try my best, I try my best, I try my best, I try my best.
Yeah.
Kwa hiyo ni pia nikupongeze, nichukue nafasi hii kukupongeza mdogo wangu, you are doing so well.
Asante sana. Thank you.
Umeweza kutengeneza brand yako vizuri. I know it's a struggle yes, to build a brand is not something easy.
You know, because you are into marketing, you know.
Lazima una mambo mengi, lakini umeyafanya vizuri na sasa hivi uko kwenye level nzuri. Mi nakutakia kila la heri, uendelee ku excel.
Thank you. Asante sana.
Irada tuione international, isiishie hapa tu.
Amen. Amen. Na Irada iwe a Pan-African.
Yes, iwe Pan African Irada.
Yeah, kama Ecobank.
Yes.
Yeah, thank you so much. Jamani, sisi tukushukuru.
Asante sana.
Mimi pamoja na timu yangu nzima ya hii podcast yetu kwa kutuheshimisha kuwa mgeni wetu wa kwanza kabisa, na tukuache uendelee uende kutumikia majukumu yako mengine. And again, you look so good, you look beautiful. Endelea kupendeza na usiache kuendelea kushop kwa Irada Style.
Thank you.
Don't go nowhere.
Definitely will. No way.
Okay, that was Furaha, jamani, Furaha wa Raha. Ehe. So until next time, Irada.